Safi.
Amani ipo.
Amani amani.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu. Jina lako ni nani?
Eliki John.
Eliki John. Wewe ni shabiki wa Wekundu wa Msimbazi. Jezi yako inadhihirisha wewe ni shabiki wa Simba.
Dam dam.
Baada ya Simba kufungwa na Raja Casablanca, mapokeo kwanza uliyapokea vipi?
Sijapokea vizuri. Sijapokea vizuri. Onyango ametukera sana mashabiki wote.
Kwa nini Onyango akukera?
Onyango. Kuna mpira kwa kutoa nje bado anakaa nao anataka kugadi.
Lakini Onyango ni beki ambaye anayetegemewa kwenye kikosi cha Simba.
Sio kweli.
Kwa nini sio kweli?
Yupo mpinzani wake kama Kennedy Juma. Kuna muda anatakiwa aaminiwe.
Lakini wanasema kwamba Kennedy Juma ni mzito.
Eji
Sio kweli afanyi kocha amtekelezee kile anachoona mapungufu, inatakiwa mtengeneze haya mapungufu yasikuwepo.
apate nafasi.
Ndio kazi ya kocha.
Mbona kama unaongea kwa jazba? Punguza jazba kwanza tuzungumze vizuri.
Kanikela Onyango, kanikela sana, kanikela sana ni.
Kwa hiyo naambia kwenye kikosi chote cha Simba Onyango tu ndiye ambaye aliyekukera.
Onyango na mwenzie nani mwenye kichwa kikubwa Saido.
Saido. Kwa nini sasa Saido wakati Saido ni wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye klabu ya Simba?
Huyo Saido naye yani kuna mipira mingine anaiachia, yani akiachia mpira akabi kabisa, ndio maana mpaka Onyango saa nyingine anazidiwa.
Kwa hiyo nataka niambie leo kwa ujumla tu kikosi cha Simba kimecheza vibaya.
Hapana. Hao wawili ndio wamechomesha, wawili wametuchomesha. Saido na mwenzie nani? Onyango.
Una nini cha kumwambia Onyango?
Ajirekebishe makosa.
Ajirekebishe.
Ajirekebishe makosa.
Mchezo wa kwanza katika dimba la Benjamin Mkapa, kosa ambalo alilofanya leo na ndio kosa lile lile ambalo amelirudia leo. Una nini cha kumwambia Onyango na kocha kwa jumla, kocha Robertinho Oliveira?
Afanye marekebisho hayo, maana so goli mara moja wala so mara mbili, mara kibao ndo magoli yake yanatokea hivyo.
Ndogo vipi?
Safi kabisa kabisa.
Amani ipo? Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu. Jina lako ni nani?
Mimi naitwa Justin Donat Kimario.
Justin Donat Kimario.
Donat Kimario. Yeah.
Wewe ni shabiki wa Wekundu wa Msimbazi. Baada ya dakika 90 kutamatika kutoka uwanja wa Mohamed Ouattara, mchezo kwanza uliupokea vipi baada ya Simba kufungwa?
Kwanza mchezo mimi nilipokea vizuri kwa sababu timu yangu iliperform vizuri, ilicheza kwa heshima ugenini. Na kuna kitu cha tofauti kimeonekana tofauti na mchezo wa kwanza, lakini kuna makosa madogo madogo ya wachezaji ambayo yamepelekea magoli yote matatu kupatikana.
Ulitegemea hii leo Simba kufungwa goli 3 kwa uwanja wa ugenini?
Nilitegemea tunaweza tukafungwa hata zaidi ya hayo
Kwa nini ulitegemea kufungwa goli nyingi?
kutokana na performance ambayo tumeionyesha katika mechi ya kwanza.
Wewe unahisi wapi hii leo Simba imeweza kuzidiwa mpaka Casablanca wameweza kuwatawala?
Simba tumezidiwa katika maeneo madogo sana.
Kama yapi?
Eneo la beki.
Eneo la beki.
Beki kama Onyango katuzingua sana leo.
Kwa nini amekuzingua Onyango wakati Onyango amecheza vizuri?
Nahisi Onyango ni swala la umri. Umri unamhukumu.
Lakini wanasema kwamba Onyango ana miaka 28.
Hapana.
Hapana, vipi sasa unabishana na takwimu?
Haiwezekani.
Haiwezekani kivipi sasa?
Yule Onyango ni mzee baba.
Ni Onyango ni mzee.
Onyango ni mzee. Ndio maana unaona ile akitanguliziwa moja mbele tukimbie, hata akili tu ile ya kumtuma ya kwamba mpira apige uondoke nje, akili hiyo tayari hamna.
Kwa hiyo
Yaani wanasema akili nataka mwili unakataa.
wewe unataka kuniambia viungo vya Onyango vimekuwa vizito.
Vizito vizito. Simba inatakiwa itafute beki mwingine wakati.
Viungo vimedorora.
Shughuli hamna baba.
Viungo vimetepweta.
Baba shughuli hamna. Onyango anatufelisha na sio leo, hata mechi zijazo. Kama hata yani kama hamna namna ambayo Simba atafanya ili Onyango abadilike au kubadilisha beki mwingine pale, ataendelea kuruhusu magoli yale yale. Maana kila siku ni makosa yake ni hayo ya kujirudia ya kujirudia. Sasa ukishaona mchezaji kama huyo, ndio maana unaona kwa wenzetu huko mchezaji akifanya makosa mara kwa mara, kama mfano Manchester United pale Harry Maguire anafanya makosa, wanapiga benchi, wanatafuta mtu mwingine anakaa pale.
Unahisi kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba mbadala wa Onyango ni Kennedy Juma.
Ni Kennedy
Unahisi kiwango cha Kennedy Juma kinamweza kuanza kwenye kikosi cha Simba?
kabisa kwa 100%.
Lakini wanasema naye pia Kennedy ni mzito.
Uzito unazidiana bro. Uzito unazidiana. Kila beki ana makosa yake, lakini sasa ya Onyango yamekuwa too much.
Unaiona Simba kufanikiwa robo finali huko safari yake inapokwenda?
Inawezekana.
Kwa nini inawezekana?
Inawezekana kwa sababu ni mpira. Kuna kwenye mpira una maajabu mengi sana. Kila kitu kinawezekana.
Ukikiangalia tu kikosi chako cha Simba kinakupa ushuhuda na kinakupa ujasiri kwamba Simba itafanya vizuri robo finali.
Of course.
Kikosi hiki hiki cha beki Onyango.
Of course, kwa sababu ipo moyoni, siwezi nikasimama hapa kuikanyagia kusema labda Simba ni mbovu au nini. Ukitaka kujua timu ni bora, unaangalia inakuwa na performance gani katika uwanja wa ugenini. Leo Simba imeonyesha performance kubwa sana ugenini, namna ambavyo amedominate mechi. Unaona kila kitu wachezaji walikuwa wanapiga, hata at least pasi zinafika. Sema ni makosa madogo madogo ya kiuchezaji.
Neno lako moja kwa kocha Robertinho Oliveira, una nini cha kumwambia? Kwa kikosi umekiona, wapi sehemu ya kwenda kupafanyia marekebisho?
Sehemu ya kupafanyia marekebisho ni kwa Onyango. Afanye marekebisho kwa Onyango na pia angalie hesabu zake. Anachelewa kufanya hesabu na yale maeneo ambayo mashabiki tunaona yanatakiwa kufanyiwa mahesabu huwa afanye kwa wakati. Kwa mfano ukimwangalia leo Saido kidogo alikuwa ameshapotea, lakini kocha alimwacha kwa muda mrefu mno. Muda ambao anakuja kufanya sabu tushafeli.
Sabu ya Kibu Dennis, Pape Ousmane Sakho,
Kuna namna ambavyo ile hesabu imetuathiri kimchezo.
unamwambia nini kocha Robertinho?
Mimi nachoweza kumwambia, sisi wana Simba tunategemea furaha kutoka kwake. Kwa hiyo yeye ndo kocha, mimi siwezi nikamfundisha kwa sababu ile ni taaluma yake. Sisi tunategemea furaha. Tunatamani aendelee kufanya makubwa Simba kwa sababu yeye ndo kocha wetu. Awape wachezaji nafasi ya kucheza kama akina Kennedy Juma na wao waonyeshe uwezo walionao.
Uongozi wa Simba baada ya kuingia robo finali kwenye michuano hii unapewa nafasi ya kusajili wachezaji wawili ili mwisho wa siku iende kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba. Wewe unahisi eneo gani Simba inatakiwa liongeze mtu?
Ni beki wa kati ambaye anaweza kuja kuchukua nafasi ya Onyango na namba 10 mbadala wa Chama.
Saido hafai tena.
Saido anacheza namba nyingi, anaweza akacheza kama winga, ila kutokana na hatuna namba 10 mwingine nje pale, kwamba Chama inabidi akianza amalize mechi. Sasa unaona kama dakika 70 zile pale unaweza ukamtoa Chama ukatafuta namba 10 mwingine ukamtia ndani pale, timu ikaendelea kufight kutafuta matokeo.
Shukrani.
Shukrani.
Uliutazama Casablanca dhidi ya Simba.
Mchezo nimeutazama kati ya Casablanca dhidi ya Simba na nimeuangalia mwanzo mwisho. Mapungufu ambayo alikuwa naye Simba ni madogo, tutakuweza kujirekebisha. Maana tumeona mpira kwa kweli sio Simba amejitahidi. Kimpira amejitahidi. Kwa sababu tunaweza kuongea kimpira tusiongee ule kiunazi. Mimi nikiwa kama mshabiki wa Yanga na hizi mechi ni za kimataifa, tunapenda tuungane letu liwe moja. Kusudi nini nchi yetu izidi kufanyaje kusonga mbele hasa zaidi kimpira.
Wewe kama umetazama mpira mpaka dakika 90 zimetamatika, ulihisi Simba wapi imeweza kuzidiwa?
Simba hasa zaidi wamezidiwa katika upande wa, naweza kusema kwenye defense. Nikiangalia kwenye upande wa defense sasa katika upande wa central back kule katika upande wa Onyango. Onyango kidogo leo ameteleza. Ukiangalia sasa magoli hayo yote mawili. Ukiachana ile la tatu, uzembe umetokea juu katika upande wake kule Onyango. Alikuwa anashindwa kucheza na yule winga wa kule pembeni. Ndio.
Baada ya kuona sasa Simba kufungwa goli hizi tatu, ulihisi Simba itafungwa goli nyingi kama hizi?
Hapana. Kwanza leo mimi sikutegemea mpira uliocheza Simba kwa kweli imejitahidi. Na amejitahidi kwa kweli, tuongee ule ukweli. Kwa hiyo jambo la kwanza mimi napenda nipongeze Simba hata kama imefungwa. Kwanza jambo la kwanza tumesema kwamba Simba lishafuzu. Kiufupi ishafuzu, ishaingia kwenye robo. Kwa hiyo sisi tunashukuru. Kwa hiyo hata kama ingeshinda leo Simba bado roja kwa
Salama, amani kabisa.
Amani ipo. Mbona kama